5000 unirudishie wengine.
I want you.
Fanya fasta wewe, wacha kutetemeka juu ya 5000.
Mapangale, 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 mapanga, wewe mapangale.
Wewe nipe change wewe. Haya, asante sana DJ. Asante sana. God is good and all the time. Hebu tu nimesimama hapa na mafirimbi na nini, hebu kujeni hapa. Kuje, hivyo tu tusiongezeke. Sasa mnaharibu story. Sasa si unaona? Sasa haya tuketi sasa, nyinyi mkae. Ni hivyo. Asanti. Haya. Watu ya Rongai hamjambo. God is good and all the time. Haya. Mimi nataka nianze ba kuja. Unajua watu hapa wa Rongai mnatutisha tisha hapa, sijui na Samson wenu. Hata sisi kule Nakuru town hizi tunajivunia. Huyu naye ako sawa ama yuko sawa? Haya, sasa nimesema ukipiga firimbi hakuna kakitu. Kwa hivyo wewe tuli. Si tumekubaliana? Huyu kijana ni kijana wetu anaitwa Ba kutoka pale ghetto mtaani, na ninashukuru sana kwa sababu Ba wewe enda alafu ndakuita. Saa zile nione kama unajua tutafanya mwereka hapa kati yako na Samson. Huyo jamaa tunaambiwa sijui mrefu, sijui kuliko. Si namna hiyo? Watu ya hapa mwanzo niwaambie, tumekuja hapa kwa mwaliko wa ndugu yetu Chebor. Chebor ambaye ametualika hapa. Na sitasema mengi kuhusu Chebor kwa sababu ya kazi ambaye nyinyi wenyewe mnajua. Iko haja niwaambie ile kazi Chebor amefanya? Si mnajua? Kwa hivyo tunashukuru sana Chebor kwa mwaliko wako. His Excellency, Her Excellency the Governor. Mnamjua? Anaitwa nani? Anaitwa Susan Kihika wa Karura. Yeye ni mchapakazi. And I want to say thank you very much, Susan, kwa sababu unajua alikuja hapa akaanza katapatapa, akaanguka, akarudi kutoka hapo akainuka, akawa speaker. Nyinyi nimewambia mkiongea tena sasa ninapunguza venye nilikuwa nimeweka, nimekata saa 2. Si tumeelewana? Kwa hivyo nyinyi mtulie. I want to say governor wetu, mimi sitasema mengi kwa sababu namjua na ile kazi nzuri anafanya. Yaani ukienda kila mahali unakuta mradi kila kona ya county. And I want to thank you, Madam Governor. Wewe si mtu ya kuchagua, you come from Bahati, lakini miradi anaweka kwa sub county zote 11. Tupigieni gavana wetu makofi. Sasa hapo nimerudisha hiyo saa 2. Sawa sawa? Kwa sababu ya makofi. Unajua mimi kule kwangu ninataka kaa nimejipanga. Kwa tent wale row ya kwanza karibu 10 ni majamaa wangu. Hata kabla sijasema kitu makofi. Kwa sababu wanajua ninalipa. Nikitaja jina makofi. Na unajua makofi huambukizana. Si namna hiyo? So I want to say, Madam Governor, thank you very much for the good work ambaye unafanya. Kwa sababu haubagui hata pahali hukupewa kura, lakini ulipewa karibu kila mahali. Huyu alisimama hapa na alipata kura marudufu na ni mumama. Si mnamjua? Na si yako sawa? Lakini tuachie hapo kwa sababu nikiendelea zaidi kuna jamaa anaitwa Kiongozi Mboro ataniletea shida. Ati ninaanza kusema wife yake ni msmart ama ni mrembo. Kwa hivyo niseme Susan, thank you very much for the good. Sitasema mengi. Bwana DG, asanti kwa kuwa DG wa kweli ambaye hana maneno. Hata madam akikuwa wewe unashikilia na unapiga job ile inatekana. MCA wa hapa alipewa makasi siku ingine anyoe nywele. Oh, hiyo sasa hapo nimerudisha ile, sasa imerudi ile. Sasa namna hiyo. Kwa hivyo MCA hapa ninasema ni asanti kwa sababu ile mambo yote amesema na nimesikia ukiongea mambo ya maji na mambo mengine, nitakuacha wewe na Madam Governor mtaweza. Nikubalieni tu. Mimi nilipoitwa hapa nikatike. Nilipewa kasichana kakatike na mimi. Kakaanza kunipiga mamove zile za kikale za muziki.
Sio mapanga leo, wewe wacha. Sasa mimi nikashindwa. Wewe hebu jiulize, ukipewa 1 minute na president, yani mumeingia kwa lift na yeye amekuja ameingia, utamwambia nini within 1 minute? Hiyo 1 minute si utajitetea haraka haraka na umwambie mimi kama mimi ni mwanafunzi sijalipiwa school fees, sijafanyiwa nini, sijafanya. By the time anapiga 10th floor, wewe ushasema mambo ya. Nataka kualika June pamoja na ninaambia they are twin sisters. June, msichana ambaye ako form 2. Alipokuja mimi nikashikanishwa na yeye, nikakauliza unaitwa nani? Kakaniambia June. Na uko klasi gani? Nikakwambia sasa wewe unaona Ruto amefanya nini? Na mimi nataka kuwauliza, sijui kama mnajuaga kazi Ruto amefanya within 2 years. Sijui kama mnajua. Lakini June, kitu ya kwanza tu nilipomuuliza June, nani rais amefanya nini? Akaniambia rais, in that only 2 years, miaka miwili peke yake. Sijui kama mnaelewa. Alipunguza gharama ya chakula kutoka unga, umesikia teacher hapa akisema kutoka kule ikitere. Na unajua our president is very deliberate, very, na anajua kwenye anaenda, na anajua kwali analenga, na anajua ni matokeo yake ni gani. Akasema hatuta kusubsidize maneno ya consumption, akasema nipunguze gharama. Mumeambiwa ya fertilizer. June uko wapi wewe? Mbona nakumisi hivi, my daughter? Where are you? Mimi June nilipomuuliza akaniambia ukipitia kwa agriculture peke yake, rais ile vitu amefanya kwa ukulima, maziwa mmeambiwa imeteremka, mahindi kutoka magunia milioni 40. Ni wewe ulikuwa kwa nini unakaa tofauti? Unajua sasa wewe unanichanganya. Sasa hii ndio maneno ya matwins kuja kuchanganya mtu. Huyu ndio ndio huyu. Huyu ndio mimi nilipenda sana. Huyu. Lakini nikaambiwa ako na twin sisters. Huyu mwingine anaitwa nani? Purity. Mimi huyu mtoto aliniambia the things ambaye rais amefanya in those 2 years. Na hiyo ni mambo ya agriculture, maziwa ikaenda, coffee pesa inapatikana kwa wingi. Ukiangalia vile mnaambiwa, na nikamuuliza ni bags ngapi, hakuwa anajua sana, lakini akajua mahindi penye alikuwa anatoa eka gunia 5, sasa kwa hiyo shamba inatoa gunia karibu 10 ama 12. Tupigie huyu June makofi. Na ni kwa sababu wako nikauliza mwalimu wao ni nani, nikaletewa mwalimu mwingine hapa. Yule nikamuuliza watu hii ni school fees yao ni nini? Nikaambia mimi na nitalipa school fees yao, na nikaambie Ruto kuna kasichana nilikuta kule kanajua ya kwamba umeimprove mambo ya agriculture. Si namna hiyo? Kwa hivyo mwalimu, tukitoka hapa ninalipa. Unajua nilikuwa naitisha June, wakakuja wakiwa wawili. Sasa kwa sababu wamekuja wawili nifanye nini? Susan, unajua unafikiria Wakarura, wacha kujifanya unisikii. Susan, wacha kujifanya unisikii. Unajua unafikiria wewe peke yako ndio uko na mbegu ya kutoa mbili. Hapa iko na iko wale wa zamani. Si wako hapa? Kwa hivyo mimi kama David Gikaria, na nitaambia Rais William Samoei Ruto, kuna wasichana ambaye wanasema umelete mambo mengi, lakini ile wanakumbuka ni kwa sababu ya kilimo. Tunaelewana ya kwamba maziwa bei imepanda, kahawa juu, nini juu, ile ingine, alafu bei ya chakula inafanya nini? Inaenda wapi? Kwa nini sisikii kutoka kwa watu ya Rongai? Bei ya chakula inafanya nini? Kwa hivyo mimi nitalipa, nimepewa bili ya 30,000 shillings. Nitalipa. Asanteni na Mungu awabariki. Tuwapigie makofi kwa kujua. Sasa hawa wasee wamekaa mbele yangu, lakini wacha nitafika kwenu. Sasa twende, mimi nimekuja hapa, hebu weka ile mziki ya Kikale kidogo. Nilikuta majamaa wanajiita bottom up singers. Hata walikuwa kiimba, wanaimba, anapiga, anagota zile mbili ya miaka 2 times hivyo. Hao wakale naye nikauliza, mimi nilikuwa nafikiria hapa ni Ocha, kumbe hapa ni Tao. Hawa walikuwa wanaimba alafu wanapiga 2 time. Wanapiga wanavaa nini? Mimi nitaenda kuambia rais iko watu wa bottom up. Si ndio? Na wanapiga wako na design mpya ya style ya kukatika. Si namna hiyo? Hebu tupige tena tuone.
Wachilieni hapo. Si wako sawa? Hebu twende. Na tupige. Haya, twende.
Mi nataka tu mkale mali safi, ako na pota, anajua kupigana, tena shamba analima.
Mimi naona kama mjui hizi. Mnaanza kwenda chini. Eh? Haya. Hawa nilipowauliza na nyinyi kwa sababu mnaimba mambo ya bottom up, ni nini mnajua? Haya, tafadhali tuketini kwa sababu watu wanalia. Tuketi. Hawa wenye wako hapa tunaomba tuketi. Hawa kwa sababu niliwauliza nyinyi mnajua nini kuhusu Ruto? Kitu ya kwanza waliniambia ni kwamba yule mtu mjinga ule alikuja akatuambia Wetangula waliandikania. Tuketi tu hapo ama tuende tu mniwachie mtu mmoja hapo. Nyinyi endeni tu mniwachie mtu mmoja. Wakaniambia yule mtu mjinga anashinda akitukana tukana watu hapa, alikuja akatuambia oh, Weta waliongea na rais wakasainiana, akapewa nini speaker, sijui nani akapewa speaker ya Senate. Tukamuuliza, je, na sisi wa Kikuyu mliandikania na Ruto? Akasema hapana. Lakini alitimiza ile vitu alipromise. Akasema eh. Na akasema kila kitu wewe kama Mkenya wa kawaida utatrust nani? Yule mumeandikania anatimiza ama yule hamjaandikania lakini anatimiza? Utasikiza wewe, utakubali nani? Utatrust nani? Si ni yule hamjaandikania? Kwa hivyo Ruto hawa nilipouliza akasema aliwapatia kila kitu. Kitu ya kwanza akatuambia atatupatia waziri. Hatujawahi tangu 1963 hatujawahi pewa waziri hapa Nakuru. Tukapewa. Kitu ya pili akatuambia nitawapatia ma PSS watatu. Tayari tuko naye PS wa kwanza ambaye anatoka hapa kwangu, ambaye ni yule wa housing, huyo mwingine ni wa environment. Ama mwajui wa environment ni nani? Sema nikupiga dhao. PS niangalie mimi. Eh? Ati Amara. Wewe umetoka Tanzania ama Kenya? PS wa environment ni nani? Over and above that ametupatia zaidi ya madirekta karibu 30. Nikisoma hiyo majina hapa mpaka hapa kwenu kuna ma CSS directors ambayo wametoka hapa Rongai. And I want to say asanti sana kwa rais wetu. Hebu tupigieni rais wetu makofi kwa kutupatia. Na hiyo hawa waliniambia hawa watu ya bottom up singers, si ndio? Haya kuja hapa nikupiga kitu. Utaenda ukihesabiaga mbele, si ndio? Haya. Asante sana. Tumpigie makofi. Sasa twende kwa upande wa vijana. Lakini kabla sijafika kwa vijana, wacha huyo mtu yenyu jitu akuja hapa. Wapi huyo? Ako wapi? Alipata ai ai ai. Ah. Yaani wewe umekubali tu kuwa Benten. Eh? Ati yeye anasema anataka ati, unajua kudance? Eh? Hata kidogo. Hata ukijaribu. Eh? Hebu tujaribu. Anasema umwekee mali safi, sijui. Eh? Unajua kukatika? Hata kidogo. Unajua, wacha niwaambie, unajua Kathambi ako man solo sahi for the last 1.5 years, kitu kama hiyo. Sasa joto kwa mwili inawasha kuwasha, moto juu ya moto. Sasa amekosa mahali ya kutolea hiyo joto, si ndio? Amepata mtu hajapata. Na lakini nikwambie, ujitayarishe. Unajua ujipange pia. Usione ati amekuja tu hivi na urefu. Amekuja na kila kitu yake, si ndio? Si ndio? Umekubali? Eh? Eh? Kabisa. Umekuja na kila kitu.
Kabisa.
Kabisa. Anasema amekuja na kila kitu. Sasa wewe Kathambi, sijui kama naona kama utaweka daktari hapo karibu. Akae hapo area.